Za asubuhi, msikilizaji wa ZBC popote pale ulipo, na natumai kumekucha vyema huko mitaani na harakati za maisha zinasonga. Karibu katika kipindi cha habari za Mawio. Leo ni Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021, sawa na mwezi 9 mfungo 6, na haya ndiyo mawio ya leo.
Huyo Mchina huyo ndo akasema kwamba pesa zenu, akathibitisha mbele ya OCD Mahonda pale, akasema kwamba pesa zenu zimenunuliwa matilio bila makubaliano. Kwa hiyo tunaomba serikali upande wa pili itusaidie kwa hilo.
Kusema kweli kamharibu vibaya sana mbele na nyuma. Kwenda kwa sheha, sheha kalitupilia mbali hili swala, hakutaka kulisikiliza. Kuwa kituo cha polisi Madema akanifukuza.
Na pampu ya maji iliyochukuliwa na mafundi wa ZAWA zaidi ya mwezi mmoja sasa huko Jambiani Mfumbwi imeleta kizaazaa. Watu wawili wameshambuliwa vibaya na mmoja kufariki dunia. Kisa Ridhwana Kamisi anaripoti.
Watu wasiojulikana wenye hasira shehia Mangapwani wameshambulia vijana wawili, kati yao mmoja amefariki dunia na mmoja amelazwa hospitali ya Mnazi Mmoja chumba cha wagonjwa mahututi akiwa hoi bin taabani kwa tuhuma za wizi wa mifugo. Mawio ilitaka kufahamu ni vijana gani hao walofanya uhalifu huo, ikaambiwa alofariki anaitwa Hija Makame Miraji mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Mangapwani, na aliyelazwa hospitali Sikeni Ali Kombo mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Bumbwini, ambao walikamatwa mubashara wakiwa wameiba kuku 9 na bata mmoja, mali ya Mbaraka Nasoro Hamisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, Martin Otieno, amethibitisha tukio hilo.
Saa 10 jioni na watu wasiojulikana waliwashambulia vijana wa marungu na mawe, na walikuwa na watuhumu wakamatwa wakiwa wameiba kuku tisa na bata mmoja ambao thamani yao ilikuwa ni kama 120,000. Kwa hiyo watuhumiwa hawa walikuwa kutolea pande moja kwa ajili ya matibabu, lakini bahati mbaya Haji Makame Miraji akawa amefariki dunia wakati akiwa anaendelea kupatiwa matibabu, lakini huyu Kenya Ali Kombo.
Mtu mmoja ameuawa kikatili huko maeneo ya Kombeni kwa kusadikiwa kuwa ni mwizi wa ng'ombe. Sala Ramadhan anatujuza.
Mtu mmoja asiyefahamika jina lake wala anapotoka amekutwa ameshafariki dunia baada ya kupigwa na watu wenye hasira huko Kombeni kwa Mzushi, eneo la Kisakasaka. Maiti hiyo imekutwa majira saa 12 asubuhi hapo jana, kwenye miguu yake kukiwa na kichwa cha ng'ombe, ambapo inasemekana ameshambuliwa na watu wenye hasira baada ya kutiwa mbioni akiwa na wenzake na kufanikiwa kukamatwa na kuchezesha kipigo hicho hadi kufariki. Kwa mujibu wa mashuhuda waliofika eneo hilo aliyokutwa maiti hiyo, wanasemaje?
Saa 12:30 nakwenda kondeni kwangu, nimefika kondeni na limalima kidogo, kutupa jicho kwenye mwembe, nikaona kitu cheusi. Kaenda pale, fika pale nikamkuta ni mtu kauawa na kichwa cha ng'ombe kipo miguuni mwake pale kawekewa. Mimi kumwona kwangu nimemwangalia miguu yake ile kavunjwa vunjwa, naona kama kapigwa panga, miguu yote ilikuwa imevunjwa. Hapa kwenye kilima hichi Kisakasaka, matukio ya hapa wizi ndio kwenye chinjio lao linaitwa chinjio haramu. Umefika hata ng'ombe 9 pale wanachinjwa, mafufu ya vichwa yapo pale pale ya ng'ombe wengine.
Tumechoka na wizi, usichukue ng'ombe, usichukue mbuzi, we yani kila wakati makero kama nini. Tuko hiari ng'ombe tunafunga chumbani.
Kamanda polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Omar Said Nasri anatoa wito kwa jamii.
Maiti ya kiume na umri kati ya miaka 40 mpaka 50, lakini maji ya kunde mrefu, alikuwa amevaa fulana pamoja na tracksuit ya rangi nyeusi. Na waasa wananchi washike sheria mikononi, kwa sababu viko vyombo maalum kama jeshi la polisi na mahakama ambao vimewekwa kwa ajili ya kushughulikia wahalifu, lakini ni kosa kuamua kumuua mtuhumiwa. Lengo letu hasa ni kuwakamata wote wanaohusika.
Vyombo vya sheria, taasisi zinazotetea wanawake pamoja na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kwa ujumla viko wapi? Inashangaza kuwa mama mmoja mkazi wa Migombani amekuwa akiishi katika hali ya kunyanyaswa na kufanyiwa vitendo vya kikatili na mtu anayesemekana ni mumeo wa ndoa, na jamii imekuwa ikishuhudia madhila na mateso hayo, lakini hawajaona kama kuna haja ya kuripoti vitendo hivyo vya kinyama anavyofanyiwa mama huyo na mtoto wake. Na unabaki usemi wa shida ya mwenzio ni ganda la usufi. Usiku wa kuamkia jana, mama huyo alitolewa ndani ya nyumba na wanawe, huku Wakihatarishiwa maisha yao kwa kutishiwa kukatwa mapanga na mumeo huyo katili. Zaidi ya mama huyo anaeleza yaliyomsibu.
Matatizo yalionifika makubwa, mama mzazi ndio aliyetoa chumba na akamwambia mwanawe, fanya mapenzi humo na mwanangu, na kweli hali si nzuri, maana mwanangu haendi skuli, akenda maneno majirani vicheko, sina amani. Na kusema kweli kamharibu vibaya sana mbele na nyuma. Kwenda kwa sheha, sheha kalitupilia mbali hili suala, hakutaka kulisikiliza. Kuwa kituo cha polisi Madema, akanifukuza, akanitolea maneno ya kashfa. Kila ninachoandika wanaambia hicho usikiandike, kinaharibu kesi, kutokana na hasira alizokuwa nazo mume wangu, kwa sababu kila ninapokwenda sipati sheria. Ndio alipofika ndani akatufukuza na watoto, tukakaa barazani tunalia usiku.
Mawio ilitaka kujua ni sababu zipi zilizomfanya mume huyo kuchukua uamuzi wa kuwatishia kwa mapanga na kuwafukuza usiku wa manane.
Mtoto ndo kanizalisha mimi na wewe mwanamume, na ndio maana mimi hasira zangu kutokana na serikali haitaki kushughulikia mambo haya kwa watu wanyonge. Mimi nitaka nichukue maamuzi mkononi kwangu mimi mwenyewe. Aliyemfanyia kitendo nishakwenda kumpa ilani. Kama serikali haikuchukua majukumu, wallahi mimi niko tayari nikaitumikie jela maisha.
Sheha wa Shehia Migombani kama Oma na yeye analizungumziaje?
Asikubali kosa kwa sababu wao kubwa iliyokuja kwamba walikuja wao wenyewe walikuwa hawana uhakika.
Nikiripoti ni mimi Sina Hassan wa habari za Mawio.